Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairat Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. أما بعد، فنسألك اللهم يا مالك الملك الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تحفظنا من الآفات والزلازل، وألا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وأن تجعلنا ربنا في أمان واطمئنان. اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر السحرة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwenye darasa yetu ya leo insha Allah taala tunaruka kwenda aya za mbali kabisa na mbali na hizi zilizosomwa. Unakumbuka Sheikh umesoma mpaka aya ngapi? 29. Tunakwenda kwenye aya ya 117 ya Surati al-Baqara. Aya ya 117 ya Surati al-Baqara, sio 19. Aya ya 117 ya Surati al-Baqara, kutoka kwenye aya ya 129 zilizosomwa, 100 na kwenye aya ya 29. Allah Jalla Jalalu kwenye aya hiyo 117 asema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu bal lahu ma fi as-samawati wal ard kullun lahu qanitun. Waqalu, walisema Mayahudi na Manasara na Makureshi wa Makka, wakasema ittakhadha Allahu waladan, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ana mwana. Mayahudi walisema Mungu ana mwana, Manasara wakasema kadhalika Mungu ana mwana, na Makureshi wa Makka walisema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakashirikiana wote kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ana wana. Waqalu, na wakasema makafiri, ittakhadha Allahu walada, Mungu amejifanyia mwana. Subhana, akakanusha kutakasika ni kwake yeye Mwenyezi Mungu na madai haya. Bal lahu ma fi samawati wal ardh, wote walioko mbinguni na walioko katika ardhi ni waja wake yeye, hakuna hata mmoja miongoni mwao ambaye ni mwana. Kullun, wote walioko huko na hapa, lahu, kwake yeye Mwenyezi Mungu, qanituna, ni wenye kumnyenyekea. Nasema tena, Allah Jalla Jalaluhu amesema kwenye aya ya 117 ya surati al-Baqara, waqalu, na walisema makafiri, ittakhadha Allahu walada, Mwenyezi Mungu amejifanyia mwana. Subhanahu, kutakasika na kujifanyia watoto au kuwa ana wana ni kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye pekee ambaye lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna yoyote anayefanana naye. Kwa hivyo hayo ni madai ya urongo ya Mayahudi, Manasara na Makureshi wa Makka, na yoyote ambaye atakuwa na madai kama hayo, yote ni madai ya urongo. Maneno haya kama wanavyosema wanavyuoni wetu, ingawaje nimesema lakini nayarudia. Kwanza walisema Mayahudi kabla ya Manasara, Mayahudi walisema Uzairu ibnullah, Uzair ni mwana wa Mungu, iko katika Qur'an hiyo. Uzair ibnullah, Uzair ni mwana wa Mungu. Manasara wakasema Almasihu ibnullah, Masih Isa ni mwana wa Mungu. Makureshi wakasema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uluwan kabir. Mungu ametakasika kabisa na madai hayo ya watu hao ambao wanamsikiliza Mungu Mwenyezi Mungu maneno ambayo hana, mambo ambayo hana kabisa. Tutakwenda katika Qur'an ili kuyavundilia mbali kabisa mawazo hayo na maneno hayo yaliyosemwa ni hao. Tutakwenda katika Surat Maryam kama ambavyo nyuma yake mbele yake kuna Surat Al-Anbiya. Kwanza tutakwenda na aya mbili hizi, halafu tuangalie baadaye tutasongeza aya gani. Katika Surat Maryam aya za 88 mpaka 95, Allahu Jalla Jalalu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Maneno makubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ayakanuka madai ya Mayahudi na Manasara na Makureshi. Waqalu, na walisema makafiri hao, ittakhadha arrahmanu walada, Mwenyezi Mungu amejifanyia mwana, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mwana. Wakaambiwa laqad ji'tum shay'an idda, mumeleta kitu kibaya kabisa kwa maneno hayo ya kwamba ati Mwenyezi Mungu ana mwana, maneno mabaya kabisa. Takadu as-samawati, zinakurubia mbingu, yatafattarna minhu, zipasuke pasuke kwa maneno hayo. Kwa wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ana nini? Ana mwana, mbingu zakaribia kupasuka kwa maneno hayo, namna zinavyosikia vibaya. Watanshaqu al-ardu, na kadhalika ardhi inakurubia kupasuka. Watakhiru aljibalu, na majabali yanakaribia kupomoka, hadda, kwa kuvunjika vunjika. Anda'u lirrahmani waladan, kwa vile wanamsingizia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kuwa ana mwana. Wama yanbaghi lirrahmani, wala haifai kamwe kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma an yattakhidha waladan, kujifanyia mtoto. In kullu man fi samawati wal ardh, hawakuwa wote walioko mbinguni na walioko katika ardhi, illa ati rrahmani abda, watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma wote wakiwa ni waja wa Mwenyezi Mungu. Hakuna atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ati ni mtoto, hakuna, hakuna kabisa. Madai ya urongo hayo. Laqad ahsahum, Mwenyezi Mungu amewadhibiti katika hisabu maalumu. Wa addahum adda, anajua idadi yao ni wangapi. Mwenyezi Mungu amedhibiti hesabu yake, hesabu yote ya waja wa Mwenyezi Mungu ardhini na mbinguni wamedhibitiwa, wako katika Lauhul Mahfuz, kuanzia namba 1 mpaka nambari ya mwisho ambayo itakuwa ya milioni ngapi sijui. Wote wako katika hisabu ya Mwenyezi Mungu ndani ya Lauhul Mahfuz. Hakuna atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ati mwana wa Mungu, hakuna. Maneno ya urongo, madai yasiyokuwa ya kweli. Mwenyezi Mungu anawaambia maneno haya. Maneno makubwa nayo ya kutisha haya. Mwenyezi Mungu amewatia katika hisabu maalum na wakahesabiwa hisabu ya kikweli kweli kabisa. Wa kulluhum, na wote walioko duniani hapa, ati rahman, watakwenda mbele ya atihi yaum alqiyama, watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, farda, kila mmoja peke yake. Kila mmoja atakuwa ni yeye peke yake katika watu walioko duniani hapa. Hakuna ambaye atakuwa amefuatana na wenziwe ati yuenda akizungumza naye, kama vile tunavyofanya tukitoka msikitini mathalan hapa, tutakuwa mawili wawili, watatu watatu, wengine wazungumza mambo ya darasa, wengine wazungumza mambo mengine, wanazungumza je, ni nzuri au si nzuri. Lakini siku ya Kiyama ikiviviwa katika barugumu, watu wakifufuka kutoka katika makaburi, kila mmoja yeye pekee, ambaye labda atakuwa amefuatana naye ni malaika wa Mwenyezi Mungu, anamuonyesha njia, twende huku, twende huku, lakini yeye pekee hawezi kuangalia hivi akaangalia rafiki yangu yuko wapi. Kila mmoja atakwenda peke yake mbele ya Allah Jalla Jalalu. Maneno makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha nayo wale walio na madai kama haya, tuwaambie kwamba si madai ya kweli, na tuwape na ushahidi ya kwamba si kweli. Tusiseme tu hivi hivi, ushahidi mwingi tunao ndani ya Qur'ani tukufu, ndani ya ahadith za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mnao ya kweli si ya kweli, mnayosema si ya kweli, na huja mpaka yule utakayejadiliana naye ashindwe ni la kusema, ashindwe ni la kusema, awe hana la kusema kabisa. Wanavyuoni Wakasema mara nyingi mwana hufuata umbile la babake, mwana anafuata umbile la babake. Ndio utaona watoto wengi wetu tuliowazaa, akiwa hakufanana na baba atafanana na nani? Na mama. Yuwapi huyo ambaye amefanana na Mwenyezi Mungu? Huyo ambaye amefanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapi? Ili iwe ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana, mwambie mtu mlete huyo, kwa sababu katika maumbile ya binadamu mtoto ema atafanana na babake au atafanana na mamake. Huyo aliyofanana na Mungu yu wapi? Yuko wapi huyo ambaye amefanana na Mwenyezi Mungu? Hakuna. Kama hakuna, basi ni madai ya urongo. Na yeye mwenyewe hasa yuko wapi huyo ambaye mnasema kwamba ni mwana wa Mwenyezi Mungu? Yuko wapi? Pia hakuna. Kama ni Isa, Mayahudi walidai kwamba wamemuua Isa na Manasara. Mwenyezi Mungu akayavunja madai yao, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Mwenyezi Mungu Isa alimpaisha juu, akampeleka huko juu. Yuko huko, yuko hai tangu alipoinuliwa kutoka katika ardhi hii. Yuko hai, atakuja siku za mwisho mwisho za Kiyama, kulingana na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama Isa akiwa yuarudi katika ardhi hii, ataletwa ni malaika wawili, malaika mmoja upande wa kulia na malaika mmoja upande wa kushoto. Yeye ameweka mkono wake mmoja kwenye mbawa, kwenye ubavu au kwenye nini hii mbawa ya malaika, na mkono mmoja kwenye mbawa ya malaika. Wanamteremsha, watakuja hivi wazi wazi, ateremke wewe kutoka mbinguni kule aliko. Wengine wasema mbingu ya nne, wengine watasema mbingu ya tano, lakini atateremshwa mkono wake mmoja kwa kwenye bega la malaika na mkono wake mmoja kwa kwenye bega la malaika, mpaka umteremshe Bait al-Muqaddas. Akishuka tu aanze kazi yake ya dawa. Kazi ya kwanza atakayofanya, anamtafuta Masihi Dajjal ambaye amekuja kupotosha watu katika ulimwengu huu, apambane naye mpaka amuue, sababu mpotofu wa kwanza namba 1 ni yeye. Halafu aanze kazi ya dawa, kuwarudisha watu katika dini ya haki. Na dini ya haki ni ipi? Akija Isa alayhi salam atakuwa ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo atalingania dini ya Kiislamu, apambane na hawa watu waovu mpaka wamalizane nao, aje zake mpaka Madina, katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aingie ndani ya msikiti afanye dawa. Atakaa Madina mpaka siku zake zimalizike, afe Madina na azikwe Madina katika makaburi ya Al-Baqi. Kwa hivyo wanaosema kwamba Uzairu ibn Allah kadhabun, wanaosema kwamba Isa ibn Allah kadhabun, waliosema kwamba almalaikatu banatullah kadhalika kadhabun, wanasema maneno ya urongo. Yakadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zinakurubia kupasuka pasuka kwa maneno hayo, madai hayo. Watanshaqu al-ardhu, vile vile kupasuka ardhi. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali yanakurubia kuanguka nayo kulipuka kwa madai hayo, madai ya urongo, madai yasiyokuwa ya kweli. Ningekwenda mbali zaidi ya hapo, lakini leo mwaweza mkaenda huko alafu ikawa kurudi ni balaa. Niwapeleke katika aya nyingine. Wale Makureshi waliodai kwamba malaika Ni banatullah, ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an dhalika uluwan kabira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno hayo akayarudi katika aya za 26 mpaka 29 katika Surat Al-Anbiya, aya za 26 mpaka aya 29 katika Surat Al-Anbiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhanahu bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtadah wa hum min khashyatihi mushfiqun. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi dhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimin. Nasema tena maneno haya, waqalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhanahu bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه ذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. وقالوا, na walisema watu wa Maka, hao ni watu wa Maka sasa, wakasema ittakhadha ar-rahmanu walada, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mwana. Subhanahu, kutakasika na mambo hayo ni kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal, isipokuwa hao malaika ibadun mukramuna, ni waja wa Mwenyezi Mungu waliokirimiwa. La yasbiqunahu bilqawl, hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa neno lolote. Wa hum biamrihi ya'maluna, na wao wanatekeleza amri zote za Mwenyezi Mungu, kinyume na mwanadamu ambaye nyingine yuwazitekeleza na nyingine hazitekelezi. Lakini malaika hawamtangulii Mola wao kwa neno lolote na wanatekeleza amri zote wanazoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Lakini wanadamu wanamuasi Mwenyezi Mungu, amri nyingine walizoambiwa fanyeni pia hawazifanyi. Kwa hivyo sisi malaika wanatushinda katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, shinda sana. Wanaloambiwa wanafanya na walilokatazwa hawafanyi, hawayatangulii maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu alisema kitu na wao waseme kitu kingine kabisa, hawafanyi hiyo, wanakwenda vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao si watoto wa Mungu, ni waja wa Mwenyezi Mungu watiifu, kinyume na vile walivyodai Makureshi. Ni watiifu mbele ya Mwenyezi Mungu, kinyume na wanadamu, kinyume na wanadamu. Hiyo ni kweli au si kweli? Kinyume na wanadamu. Wanadamu waweza kumuona mtu handsome, kumuona mzuri kabisa, lakini wakati mwingine anamuasi Mola wake, anamuasi Mwenyezi Mungu kabisa wazi wazi, anajua hili alifai na atafanya hivyo hivyo. Na akiambiwa fanya hii, wakati mwingine anasema nimechoka bwana, wacha mpumzike kidogo kwanza. Malaika wa Mwenyezi Mungu hawana mambo hayo. La yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ya'lamu ma baina aydihim, anayajua yaliyoko mbele yao malaika, wama khalfahum, na yaliyoko nyuma yao. La yashfa'una, hawamshufai mtu siku ya Kiyama, illa liman irtada, ila yule Mwenyezi Mungu ambaye ameridhika, amwambie malaika huyo mshufaie huyo. Tunajua maana kushufaia ni nini? Sisi siku ya Kiyama tutahitajia kwa sababu ya makosa yetu na matatizo yetu, Tupate watu wa kutuombea. Ndio ukasikia kuna shufaa. Wengine miongoni mwa binadamu huwaambia binadamu wenzio, wewe fanya, mimi nitakwenda kuombea. Anachukua advantage kwamba yeye atakwenda omba kuwaombea watu, kwa sababu ajiona ni mtukufu yeye mbele ya Mwenyezi Mungu, utukufu wake utamsaidia. Akamwambia mtu, fanya, mimi nitakwenda kuombea, wala usisikize maneno ya watu. Malaika ambao wako karibu zaidi kabisa na Mwenyezi Mungu, la yashfa'una illa liman irtada, hawatomshufaia yoyote ila yule atakayeridhiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika amwambie Mola wake fulani nataka kuombewa labda, au amwambie Mola wake mimi nataka kumwombea fulani ili usimpeleke motoni, umpeleke peponi. Mwenyezi Mungu akubali, fanya kazi hiyo, ndipo malaika afanye. Lakini bila ya kuambiwa hivyo, hakuna atakayefanya shufaa kumfanyia mtu mwingine yoyote. Sije ukahadaika, wachana na maneno ya zamani yaliyopita, watu walikuwa wakiambiwa, hata sisi tulikuwa tukiambiwa pia, hata sisi tulikuwa tukiambiwa kwamba kuna shufaa, tutakwenda washufaia. Hakuna shufaa ila Mwenyezi Mungu atakapokuwa radhi kwamba ombea watu, ndipo ombee watu. Manabii, mitume wote hawatatoa shufaa kwa mtu yoyote ila yule atakayekubaliwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali maneno hayo kabisa, hasa ulimwengu wa leo. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kiko waziwazi na maneno ya Mtume Muhammad yako waziwazi. Usikubali maneno ya mtu anayekuhadaa, usikubali maneno hayo. Hakuna shufaa bila ya radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo malaika la yashfauna illa liman irtada, hawatamshufaia mtu ila yule atakayekubaliwa Mwenyezi Mungu. Wahum, na wao malaika, min khashyatihi, kwa sababu ya kumcha Mola wao, mushfikuna, wana huruma. Hawajui pia wao watafanywa nini, wala hawajui waja wa Mwenyezi Mungu watafanywa nini, kwa vile wanavyomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa vile wanavyoona binadamu namna wengine wanavyomuasi Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema, waman, na yoyote miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu, yakul, atakayesema, minhum, miongoni mwao, inni ilahun, mimi ni Mungu, dhalika mina inni ilahu min duni, mimi ni Mungu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika najzihi jahannam, huyo tutakwenda mlipa malipo yake ni moto wa jahannam. Kadhalika, na hivyo hivyo, najzi dhalimina, tutawalipa wale watu madhalim. Kama ambao anayesema mimi ni Mungu atakwenda lipwa jahannam, na yule ambaye ni dhalim kadhalika atakwenda lipwa jahannam. Kwa hivyo fanya utafiti wa nafsi yako, wewe ni dhalim? Kama ndiye dhalim, jihadhari, kwa sababu kuna malipo ya moto wa jahannam. Kama si dhalim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu, ametuambia maneno mazuri kabisa hayo katika hizi sura ambazo zimeteremka Makka. Turudi katika aya ya 117 ya surati al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Badi'u samawati wal ard wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni badi'u samawati wal ard, ndiyo mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Tunajua maana kuvumbua. Kuvumbua ni kufanyaje? Kiambiwa fulani amevumbua, huwa amefanyaje? Kulikuwa kitu hakuna akakileta. Ndio maneno ya uzushi yakaitwa bid'a, kwa sababu ilikuwa hakuna, wanadamu wakayaleta, ndio akaitwa bid'a. Hiyo ni bid'a, hiyo ni bid'a, hiyo ni bid'a, hiyo ni bid'a, kwa sababu ilikuwa hakuna, halafu watu binadamu wakayazua. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni badi'u samawati wal ard, ni mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Ilikuwa hakuna mbingu wala ilikuwa hakuna ardhi, mwenyewe kwa matakwa yake akazileta mbingu na ardhi. Ndio maana amejiita ni badii, mvumbuzi.
Mvumbuzi, ilikuwa hakuna mbingu wala ilikuwa hakuna ardhi, hata binadamu madhaifu ilikuwa hawako pia. Kama mbingu ilikuwa hakuna, ardhi hakuna, yeye mwanadamu alikuwa yuko wapi? Ndiye kabisa kwamba alikuwa hakuna. Kwa hivyo mbingu mubtada, zimefanya kuvumbuliwa, zikazuliwa, zikaja. Ardhi kadhalika mubtada, kama ambavyo mwanadamu ni mubtada, na yeye pia amefanya kuzuliwa, alikuwa hayuko akaja. Hivi sasa yuko tu, lakini hapo nyuma alikuwa hayuko. Kadhalika mbingu ilikuwa haziko, vile vile ardhi ilikuwa hakuna. Ulimwengu huo ambao ilikuwa hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna mwanadamu, hakuna hata mnyama mmoja, ulikuwa ni ulimwengu wa ajabu kabisa huo. Ulimwengu wa ajabu. Mwenyezi Mungu akaleta mbingu, alhamdulillah, tunamshukuru kwa kutufanyia, kuletea huduma hiyo. Ilikuwa hakuna ardhi, akazileta ardhi, alhamdulillah, tunamshukuru kwa huduma hiyo. Baada ya kuleta vitu hivyo muhimu, kaleta wanyama. Wakaanza wanyama kuliko binadamu, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, wadudu, wakakuja mbele wakati mwanadamu hayupo. Ikawa mbuzi zatembea, ng'ombe zatembea, labda kutoke simba ale mbuzi, kutoke simba ale kondoo, lakini mbuzi maskini ilikuwa hakuna wa kuwala, wanaishi tu, hakuna mtu mmoja mbuzi anayekula mbuzi. Binadamu alipokuja akashikwa njaa, akaona mee, akaona baa, akaona boo, akaanza kula. Hili hakuna. Sijui wanyama tulipoanza kuwala sisi tulilaaniwa au hawakutulaani, sijui. Lakini wanadamu wamekuja nyuma kabisa, ndiye kiumbe aliyokuja nyuma kabisa. Hata wanyama washakuja wenyewe, wajitembelea ovyo mwituni, manake hata majumba hakuna pia. Adam alayhi salam alikuja hapa duniani hakuna chochote, yeye tu na Hawa, hakuna nyumba, hakuna nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wema wa ajabu kabisa, akajisifu na ana haki ya kujisifu. Badiu samawati wal ardh, mvumbuzi wa mbingu na ardhi, ilikuwa hakuna akazileta. Ndio mwanadamu akaambiwa afala yakunu abdan shakura, awe ni mja mwenye shukurani. Wewe ukikaa kwamba ilikuwa mimi siko, Mwenyezi Mungu akanileta, unashukuru Mwenyezi Mungu shukurani ya ajabu kabisa, kwa sababu maadamu amekuleta akitaka anaweza kukuondoa. Wangapi wameondoka katika dunia hii, waliokuwa wakijisifu na kujinaki, waliokuwa na madaraka, waliokuwa watu wakubwa wakubwa, waliokuwa na senti mifukoni, hawako kabisa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin qala innama utituhu ala ilmi indi yakdhib. Qarun alikuwa ni miongoni jamaa zake Musa. Mwenyezi Mungu akampa mali, namna ile mali ilivyokuwa nyingi, funguo za ile hazina za mali zake mpaka kuwe na watu 10 ndipo wazibebe zile funguo tu. Hebu leteni funguo zangu, atukue hii, hebu fungua pale, atukue hii, hebu fungua pale, atukue hii, hebu fungua pale, atukue hii, fungua pale. Namna zilivyo nyingi funguo, ikiwa funguo ni nyingi, mali je nyingi kabisa. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, jamaa zake akamwambia usijigambe, usifurahi na mali yako hiyo. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Yeye akasema innama utituhu ala ilmin indi, nimepata mali hii kwa sababu ya ujuzi nilionao. Ati alikuwa ni mjuzi kumshinda Musa. Musa mwenzio alikuwa ni nani? Harun. Awashinda wote. Kwa hivyo akawaona pia Musa na Harun kwa kiasi chochote.
Akajigamba. Wacha Mwenyezi Mungu amuonyeshe cha mtema kuni. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza yeye na majumba yake ardhi. Ardhi ilipasuka paap, akaporomoka yeye na mali zake mpaka chini. Si alididimia mpaka wapi? Lau tukaiona ardhi yapasuka na watu wadidimia, waweza kwenda mpaka wapi hao? Wakadidimia na huko ardhi kaziba kaburi yao hiyo na mali zake, yeye na mali zake, ikawa ardhi ni kaburi. Angoja siku ya Kiyama arudi na mali zake, ipige barugumi hapo na mali zake, alafu ajazungumze mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama atazungumza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametufanyia wema, ndugu zangu, ametufanyia wema kabisa, ambao hata shukrani yake bado hatujamshukuru, bali wanaoshukuru ni wachache. Mpaka Mwenyezi Mungu akaleta maneno hayo katika Qur'an, wa qalilu min ibadiya ashakur, ni wachache miongoni mwa waja wangu walio na shukrani. Ikawa leo kuna bilioni hizo 7 tuliosema, bilioni ngapi? 7 za binadamu. Tukisema qalil, fanya hesabu ya chap chap, bilioni 7 wakiitwa qalil waweza kuwa kama wangapi? Wachache. Wale wengi na wale wachache. Wengi yaweza kuwa kama ni robo tatu, na robo moja tu ndio wenye shukrani. Robo moja ya bilioni 7 itakuwa ni watu wangapi? Watu 28. 7 bilioni ya watu. Tukisema walio na shukrani robo tu watakuwa kama watu wangapi hao? 58 28 28 million au 28 nini? Bilioni 1 na nukta 7. 1.75 billion ndio itakuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu walio na shukrani hao, kutoka katika bilioni ngapi? 7. Si ni wachache hao? Mpaka Mwenyezi Mungu akaitia katika Qur'an, wa qalilu min ibadi ash-shakur, ni miongoni mwa waja wangu walio na shukrani. Fanya bidii uwe miongoni mwa wale walio wengi katika hao wachache, usibakie miongoni mwa wachache walio na shukrani. Fanya bidii na wewe uitwe ni mtu mwenye shukrani katika hao wachache ambao ni bilioni 1. Haya, shida nafikiri tuelewana. Kuna kazi manake siku ya Kiyama. Ikiwa kweli kuna watu bilioni 7, basi wachache watakuwa wenye shukrani, na wale walio na shukrani ndio wataingizwa pahali pema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hafiki mafikiri hivyo. Kwa hivyo hao bilioni 1 ambao tumewataja pia wengine watakuwa hawana shukrani, wachache. Ni muhimu waja wa Mwenyezi Mungu walio na shukrani ni wachache. Ikiwa waja wa Mwenyezi Mungu walio na shukrani ni wachache katika dunia hii, na Mwenyezi Mungu amefanya ihsani kubwa kama hiyo, amewaweka binadamu akawaweka mpaka wakafika bilioni 7. Bilioni 7 wakisimamishwa washikane mkono hivi, aanze mmoja na watu wengine washike amfikie wa nyuma, aliye wa nyuma, aliye nyuma, waweza kuongozana wakafika wapi? Watu bilioni 7 wameshikana mkono, mmoja mbele, mmoja nyuma, mmoja mbele, mmoja nyuma, wafika wapi hao? Mpaka ufanye hesabu.
Saba ni wale ambao wako hai na wale walioondoka je?
Ni wale walioko hai. Kwani tukisema bilioni 7 leo pia waliokufa tunawahesabu? Hatuwahesabu. Kwa hivyo tunahesabu wale walioko hai. Waliokufa labda zaidi ya bilioni 7. Manake tangu waanze Adam aliposhuka hapa mpaka leo, yaweza kuwa miaka mingapi hiyo? Mingi sana. Kwa hivyo walioko makaburini ni wengi kuliko walioko hai. Na wale walioko duniani wengine bado vijitotototo, wengine hawajaingia katika hesabu. Kuna wazazi wengine bado hawajatoa watoto wao kwenye hesabu. Wenyewe hawataki pia kujulikana na watoto wangapi.
Hataki kujulikana na watoto wangapi. Kwa nini? Wasije wanawe wakahusudiwa. Ni muhimu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala tusisahau kwamba ametufanyia kazi kubwa kabisa, ihsan isiyokuwa na neno shukrani, isiyokuwa na kifani. Maana ni shukrani tu kwake hiyo, lazima tumshukuru, lazima tumshukuru kulingana na kazi ambayo ametufanyia na anaendelea kutufanyia mpaka leo. Watoto wanazaliwa kila kukicha, watoto wanazaliwa na watu wanaendelea kuhesabu binadamu wanaozaliwa kila siku. Wengine waliambiwa punguzeni, kuleni dawa za kuzuia uzazi, lakini dawa za kuzuia uzazi zinaweza kumzuia mtoto ambaye amekadiriwa ni Mwenyezi Mungu kuja, inaweza kumzuia. Wengine wameza vitembe we na watoto wazaliwa hivyo hivyo. So Mwenyezi Mungu ana hesabu yake maalum, laqad ahsahum wa addahum adda, amewadhibiti katika hesabu maalum, haitopungua kabisa. Wale ambao wako katika hesabu ya Mwenyezi Mungu ndio wote watakuja, halafu waondoke waende akhera, halafu wafufuke siku ya Kiyama, waje mbele ya hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu badiu samawati wal ardh, mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Wa idha qada amran, na Mwenyezi Mungu anapopitisha jambo lake liwe, fa innama yaqulu lahu, kwa kweli kabisa huliambia jambo hilo kun fayakun, kuwa na likawa. Akitaka jambo lifanyike, yeye kazi yake ni kusema kun, jambo linakuwa lenyewe. Kwa mfano wa kueleweka, inaweza kuwa hapana mtu, Mwenyezi Mungu akasema pawe mtu, akaonekana mtu, hap, binadamu asiyejulikana yuwatoka wapi, asiyejulikana yuwatoka wapi. Kama vile ambavyo masahaba kule Madina walikuwa wakiona ajabu, wakiona mtu tu mgeni ameingia ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad, amekuja azungumza na Mtume alayhi salatu wasalam, hawamjui mwanzo wala mwisho, azungumze we, akishamaliza aagana na Mtume. Hapo akishatoka mlangoni vile, hata wakitoka hawaoni mtu, athari ya mtu ankwenda wapi. Manake akiingia pale amegeuka binadamu. Wameonaje kiumbe ambaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anageuka binadamu kisha kageuka malaika? Wameonaje huyo wewe? Aingie ndani ya msikiti ageuke binadamu asiyejulikana yutoka wapi. Yukhatibu Rasulullah, labda amemletea wahi, kuna kadhaa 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 kadhaa. Akitoka tu nje ya mlango ashageuka malaika, haonekani. Huyo anakwenda zake mbinguni. Hapa mpaka mbinguni ni umbali wa wapi huo? Usiowezekana kabisa. Zake mpaka mbinguni. Ashatekeleza kazi ya Mwenyezi Mungu. Kiumbe ambaye anaingia ndani ya msikiti anageuka binadamu, akitoka ndani ya msikiti ashageuka malaika asiyeonekana tena. Kiumbe malaika ambaye ana mbawa 600 katika kiwiliwili chake. Umeona na ukubwa gani huyo kiumbe aliye na mbawa 600? Ule mwili unaweza kukaa mbawa 600, wapataje huo? Kifika fanya hesabu, weka mbawa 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 mpaka 600, alafu angalia ule mwili utakuwaje, kile kiwiliwili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni badiu samawati wal ardh, wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Sasa hivi aweza kumwambia binadamu kun, yani amwambie ageuke mchanga, na akamweka mchanga. Binadamu akishamweka mchanga atakwenda wapi? Labda yule ambaye jamaa yake akasema nauteka mchanga wa babangu. Uteka mchanga wa babako uende na wapi? Hauteke. Ukiuteka pengine ukaenda ukiutia ndani ya nyumba ungeuka nyoka. Utafanyaje wewe? Ule mchanga umeuteka, kwenda ukitia ndani ya nyumba lingeuka bafwe. Jinyoka. Kimbia mbio wewe kabisa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu husema kun na ikawa. Alikuwa ni binadamu akasema kun, akageuka mchanga. Ule mchanga umeoteka umeupeleka nyumbani kwako, aseme kun, ugeuke nyoka. Musa alayhi salam aliambiwa ni Mwenyezi Mungu, alqi ma fi yaminik, Katika yamini yake ilikuwa na kitu gani? Fimbo. Akamwambia alqi ma fi yaminik, rusha fimbo yako. Fimbo ikageuka nyoka. Falamma raaha tahtazu kaannaha jan wala mudbira, fimbo yake mwenyewe ameirusha ikageuka nyoka. Ilipogeuka nyoka, Musa akimbia, akamwambia la takhaf innaka minal aminin, siogope, rudi. Akarudi. Nyoka hiyo hiyo ilimiza miza fimbo za wafuasi wa Firaun walipokuja na uchawi wao. Musa alayhi salam akamwambia Mwenyezi Mungu, wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Walioyafanya hayo ni vitimbi vya kichawi tu. Mchawi hawezi kufaulu pahali popote, vyovyote atakavyofanya. Ndio utaona sisi tusalimika pia, maanake wachawi wengi wanatufuatafuata sisi, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye uwezo wake, uchawi unabatilika. Anarusha uchawi wake, kianguka vile uchawi unabatilika wenyewe. Inaonekana yule shekhe naye ni mchawi yule. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anafanya kazi hiyo ya kubatilisha uchawi. Inma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Hakuna kitu kinachoweza kuwa ila kwa uwezo wake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo Jibril alikuwa akigeuka binadamu, akiingia msikitini Madina, akizungumza na mtume wa Mwenyezi Mungu, kisha akitoka, akigeuka malaika akaenda zake. Mambo yote yanayotokea kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kun fayakun. Usisahau hiyo. Usije ukayaonea ajabu mambo ambayo yanafanyika kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe hata siku moja huna jambo ambalo unaweza kulifanya kinyume na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka jambo liwe linakuwa, na akitaka lisiwe hali hilo, kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanavyuoni wetu akasema neno qada katika lugha ya Kiarabu lina maana nyingi zinazoshirikiana katika neno moja qada. Waweza ukaitafsiri hivi na waweza ukaitafsiri hivi, hiyo hiyo qada, kinyume na lugha nyingine, kinyume na lugha nyingine. Namtaka yule hodari Kiingereza hapa nimuulize swali langu. Mtu ainue mkono asema niulize mimi, msiogope kwa sababu tutafundishana. Sema niulize mimi Sheikh. Haya. Tafsiri qada kizungu utasemaje? Qada. Sema watu wasikie, au kuletea hichi kukuza sauti. Asemaje? Plan. Kuplani Kiswahili qada. Predestination ndio qada. Haya, lete neno jingine la Kiingereza linalofanana na hilo, la maana hiyo hiyo. Kumbe lugha ngumu nazo. Lete neno jingine ambalo linafanana na maana hiyo hiyo lakini linatamkwa kivingine. Naam. Nani semaye? Describe. Prescribe. Ina maana gani? Ukisema kuprescribe maana yake ni nini? Amepitisha. Ameandika. Kwa hivyo kuandika na kupitisha na maana moja yote hiyo. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ni tajiri. Ikiwa lugha hiyo ya Kiingereza mpaka mfikirie kwanza, lugha ya Kiarabu ni tajiri sana.
Yaweza kutamkwa matamko 7 8 kwa maana ile ile moja. Mimi nitapiga mfano wa matamshi mawili ambayo kadhalika yako katika Qur'ani. Katika Qur'ani nimeona matamshi mengi ambayo Kiarabu inaitwa lafdhu mushtarak, ni neno ambalo linashirikiana na maneno mengine kwa maana hiyo hiyo. Nikilitamka hivi likawa na maana hiyo, nikitamka hivi likawa na maana nyingine. Nitaleta mfano wa maneno mawili. La kwanza qadha. Hili neno qadha katika tafsiri za wanavyuoni, tafsiri za Qur'ani, limekuja kwa maana ya al-i'lam. I'lam maana yake ni kuwatambulisha watu au kuwajulisha watu kwamba kuna kitu fulani, kuwaelimisha watu, ina maana ya qadha. Kwa mfano tusome aya inayofuata, aya ya 4 katika surat Bani Israil. Allah jalla jalalu anasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qadayna ila bani israila fil kitab latufsidunna fil ardi wa latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'ullunna 'uluwan kabira. Wa qadayna ila bani Israil. Tafsiri huwezi kusema na tukawapitishia wana wa Israeli, sio tafsiri yake. Watu watakwambia umekosea. Tafsiri yake ni nini? Tukawajulisha wana wa Israeli, tukawajulisha wana wa Israeli, tuwajulisha nini? Fil kitabi. Kitabu cha wana wa Israeli ni kitabu gani? Taurat. Taurat ni ya nani? Yahudi au Nasara? Yahudi. Na ya Wanasara yaitwaje? Injili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema waqadaina ila bani Israila fil kitab, tukawajulisha wana wa Israeli katika kitabu. Neno alkitabu vile vile ni neno inaitwa la kusanya maana nyingi kabisa. Hiyo neno alkitabu, kwa sababu ni neno mufrad muhalla bil alif wal lam, ni neno moja ambazo limeingizwa alif na lam. Kwa hivyo nikisema fil kitab, wewe utasema ni kitabu gani Sheikh? Wewe unasema ni kitabu gani? Mbona useme Sheikh? Waqadaina ila bani Israila fil kitab, na tukawajulisha wana wa Israeli katika kitabu. Kitabu gani hicho? Qur'an maana yake haikusema. Ndio, lakini kitabu gani ambacho Banu Israeli wamejulishwa katika kitabu hicho? Kitabu nkipi? Naam, Qur'ani haikusema. Nani, una ushahidi gani kwamba ni Taurat? Ndio kitabu chao Banu Israeli. Banu Israeli ni kina nani? Na watu wa Isa waitwaje? Wote ni Banu Israeli. Watu wa Mayahudi ni Banu Israeli na wafuasi wa Isa ni Banu Israeli. Banu Israeli ilianzia lini? Siku nyingine nishasema hapa. Banu Israeli imeanzia lini? Banu Israeli ni wana wa Yaqub. Yaqub alayhi salam, ambaye ni mtoto wa nani Yaqub? Ishaq. Yeye watoto wake ndio waliitwa Banu Israeli kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliitwa Israeli. Kullu ta'amin kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taurat. Kabla Taurat haijaja, wale watoto wote waliokuwa kwa wajukuu na watoto wa Yaqub alayhi salam wote ndio waliitwa Banu Israil na mpaka leo. Kwa hiyo tukisema wakadhaina ila bani Israil, mpaka uwe na ushahidi utakaokuambia hiyo ni Taurati au ni nini, ni Injil au ni Zabur, kwa sababu zote hizo zimekuwa wakati wa watu wanaitwa Banu Israil. Upo rafiki yangu? Wala hiyo sio ninayoitaka. Mwenyezi Mungu anasema wakadhaina ila bani Israila fil kitab, tukawajulisha wana wa Israeli katika kitabu. Walijulishwa nini? La tufsidunna fil ardi marratayn, mutaleta uharibifu katika ardhi hii mara mbili.
Nikija nikawaambia hiyo mara mbili ni ipi, no, itakuwa kazi kubwa hiyo. Mara ya kwanza ilikuwa ni lini na mara ya pili ilikuwa ni lini? Na zote walizifanya. Walifanya uharibifu mara ya kwanza na wakafanya uharibifu mara ya ngapi? Ya pili. Zote zinajulikana katika tarehe. Lakini Waislamu kwa sababu hichi kitabu chetu nacho tumekuwa hatukushughulika nacho sana, si rahisi kujua uharibifu waliofanya Banu Israeli mara ya kwanza na mara ya pili ni uharibifu gani. Maanake mpaka utafute, uangalie, usome ndipo ujue mara ya kwanza ni hii na mara ya pili ni hii. Mimi siwaambii, hata mkiniuliza siwaambii. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema mtaleta uharibifu katika ardhi mara mbili, na walileta uharibifu katika ardhi mara mbili kabisa, wakaleta uharibifu huo. Wala ta'ulunna uluwan kabira, na mtakuwa na jeuri za ajabu kabisa, mtajiona nyinyi ni watu wa juu kuliko wengine. Na mpaka leo Banu Israeli wanajiona ni watu wa juu kuliko watu wengine. Mpaka leo. Mpaka leo wanajiona kwamba wao ni watu wa juu kuliko wengine. Mtu mwingine yoyote wamuona mtoevu mpaka leo. Ukienda kule kwao waliko ndio utayathibitisha hayo maneno aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, sema nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajulisha Banu Israeli maneno hayo. Sisi nasi tukajulishwa katika Qur'an ya kwamba Banu Israeli wataleta uharibifu mara mbili katika ardhi. Tunasoma katika Qur'an, Waislamu wakafanya utafiti, ni mara ya kwanza ni ipi na mara ya kwanza ni ipi, wakajua mara ya kwanza ni kadha na mara ya pili ni kadha, yakaandikwa maneno hayo katika vitabu vya sherehe ya Qur'an. Ambaye hajui tu ni yule ambaye hakusoma, lakini yule ambaye amesoma jua, na yule ambaye yataka kujua leo leo akienda nyumbani atakwenda kuthibitisha yale maneno ya Sheikh Nasr kweli au si kweli, kina nani hao walioleta uharibifu, kwa sababu yameandikwa katika vitabu. Ni wewe tu hujajua kwa sababu bado hujasoma hapo pahali ambapo panasema maneno hayo. Hata yule asiyejua, Uislamu huu na kitabu chake Qur'ani hautaki kabisa kubakie mtu ambaye hayajui maneno ya Mwenyezi Mungu, hautaki kabisa. Ndiyo maana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam aliletewa Jibril kuja kufundishwa, akaanza kuambiwa ikra, soma. Akasema ma ana biqari, sijui kusoma mimi. Akaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, ikra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Misingi ya elimu yote akapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama misingi hiyo yote sisi Waislamu hatuna, kosa la nani hilo? Ni sisi. Lakini misingi yote ilikuja katika sura ndogo, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Alafu Qur'ani ikashuka ikawa inaelimisha Waislamu ili kusibakie mtu ambaye hana elimu hiyo. Qur'ani imekusanya watu wanaojua kusoma, imekusanya sayansi, biology, history ndani ya Qur'an. Kama sisi hatujui zote hizo, makosa ya nani? Yetu sisi. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. 'Alaq nini? 'Alaq ni kitu gani? 'Alaq rafiki yangu nini? Mnofu wa damu, mnofu. Mwanadamu ameumbwa kwa mnofu. Mnofu katika masomo yetu ya kileo ni somo la somo gani hilo? Biology. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimfundisha mtume wake biology kwa aya za kwanza zilizoshuka. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, ikra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Binadamu akafundishwa kuandika, ilmu ya kuandika ikaanza kuteremka, akapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa katika Uislamu kuna mtu asiyejua kusoma wala kuandika, kosa la nani hilo? Ni uzuzu wake na uzuzu wa wazazi wake ambao hawakumpeleka kwenda kusoma. Allama al-insana ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu akamfundisha mwanadamu alokuwa hayajui kabisa. Hii ni fundisho la kibinadamu. Hii ni fundisho la kibinadamu, sawa si sawa? Ile inayotukua picture ni fundisho la nani? La kibinadamu. Mwanadamu huyo mfundishwa ni nani? Amefundishwa ni nani? Ni Mola wake. Amefundishwa ni Mola wake. Allama al-insana ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu akamfundisha mwanadamu mambo aliyokuwa hayajui, akafundishwa. Leo miaka 1433 iliyopita, ikiwa kumebakia Muislamu ambaye hajui kusoma, hajui sayansi, hajui biology, hajui nini, hajui nini, si kosa la Uislamu, ni kosa la Waislamu wenyewe. Ni kosa la Waislamu wenyewe. Tunakwenda mbali nako huko. Mfano wa pili wa neno qadha, Sheikh Saleh, kam baqiya min alwaqt? Oh, sita dakika kidogo, lakini nitaisoma mbio mbio. Neno jingine la qadha ambalo lina maana nyingine hiyo hiyo qadha. Tusome kwenye aya gani? Kwenye aya za 23 na 24 katika sura Bani Israil. Mawaidha ya Mwenyezi Mungu mema kwa Muislamu, mema kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kama nini maana ya qadha hapa? Sio ile ya kadhi kwa amehukumu. Qadha hapa ina maana ya kwamba ameamrisha Mola wako. Mola wako ameamrisha. Wanavyuoni wengine wakasema aujaba, amelazimisha, alla ta'budu, ya kwamba nyinyi wanadamu msiabudu illa iyyahu, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio maana kila siku tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa nini tunasema maneno haya? Ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu, tumwabudu yeye peke yake. Tukimwona mtu aabudu vingine kinyume na Mwenyezi Mungu, tupambane naye. Kiwa muweza mpige ngumi moja tumbwage, alafu simama na kesi. Kwa nini umempiga huyu? Mwambie kwa sababu yuabudu kinyume na Mwenyezi Mungu. Hiyo tu, hiyo kwa nini ndogo hiyo? Nimempiga kwa sababu yuabudu kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Amepitisha Mola wako na akaamrisha ya kwamba msiabudu isipokuwa yeye peke yake. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Hawaabudii wazazi wawili isipokuwa wazazi wawili wanahitajia kwa watoto wao wema. Wafanyie wema, fanyie wema babako, mfanyie wema mamako. Baada ya kumwabudu nani? Allah jalla jalalu. Usisahau kumfanyia wema babako na kumfanyia wema mamako. Kama hujui maana ya wema nini, angalia kamusi ya Kiswahili imekusanya maana ngapi za neno wema, ili zote uzitumie katika kumtekelezea babako na mamako. Hiyo ni amri ya nani? Ya Allah jalla jalalu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma, imma mmoja baina ya baba na mama atafika katika hali ya utu uzima na yuko kwako, ashakuwa mtu mzima babako au ashakuwa mtu mzima mamako, la kufanya ni nini? Fala takul lahuma uffin, usiwaambie hilo neno uff. Waswahili wakasema kefule. Usimwambie babako kefule unzidi baba, usimwambie mamako kefule unzidi mama.
Na kufanyia wataka tena, na kufanyia wataka tena, na kufanyia wataka tena. Mimi si binadamu nami? Usiseme maneno haya. Wewe tangu ulipozaliwa babako na mamako wakufanyia nini? Tangu hujui mimi ni nani na niko wapi, mpaka ukaanza kutambaa, ukaanza kumea vijijino, ambapo kwa vijino hivyo unaweza kumuuma babako na mamako pia. Yeye akulisha, wewe ukamuuma. Babako akikuuma yuwakulisha au mamako hakupigi kabisa. Akamwambia taratibu mwanangu, kula kula upate kushiba, kula upate kushiba. Yeye aweza kukupiga tu. Usiseme madamu wanipiga, nenda zako. Wengine wanasema wewe fulani njoo mchukue mwanao, mimi simtaki tena. Usiseme maneno ya kumkaripia babako wala mamako. Fala takul lahuma uffin, usimwambie kifule. Wala tanharuhuma, wala usimkaribie. Wakul lahuma qawlan karima, baba na mama waambie maneno mazuri. Kama hujui neno zuri ni lipi, angalia kamusi ya Kiswahili ili umfanyie babako na mamako. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, ainamisha mbawa za udhalilifu kwa wao wawili. Kuwa dhalili mbele ya babako na kuwa dhalili mbele ya mamako. Fulani sema labbaik, njoo kaa hapa na maneno nitakayokuambia. Kaa, mbona huniambii? Ngojea nitakwambia. Mimi nataka kwenda mpirani bwana. Kama huna maneno niambie, nende zangu mimi. Mwambie ngojea mwanangu. Jamaa wako pale dirishani akwambia twende zetu sisi. Au wasema hati akili yake imeharibika, hana akili baba. Ndio ile mkushiwa bwana. Usiseme maneno haya. Wale waambie nendeni nyinyi. Mimi nataka kumtumikia mamangu au babangu. Wala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karim wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha mbao za udhalilifu kwa wao. Waqul, na useme kumwambia Mola wako, rabbi irhamhuma, e Mola wangu warehemu wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nikiwa mdogo. Kwa kutumikia sana wazazi wako mpaka ukawa mkubwa, unaweza kutembea ukatembea mpaka umefika umri sasa babako na mamako wanasema sasa ni umri wa kwenda kusoma, kwa kupeleka masomoni huku na huku. Ukaenda we huku ukamaliza thanawi, huku ukamaliza secondary school, pengine umepita vizuri, tumpeleke university. Ukapelekwa university, ukaenda kwa graduate. Baada ya graduate unafanya masters, ukirudi nyumbani, wewe mama baba, siku hizi akili yako imepotoka nini wewe? Mwanangu, mimi akili yangu imepotoka na kuona mpotoka, manake sikuoni kwamba wasema maneno ya watu walio na akili. Amwambia babake maneno hayo. Maneno ya watu walio na akili yapi? Ni kumwata yule mtoto afanye atakavyo. Ukimwata afanye atakavyo, ndio wewe una nini? Una akili. Lakini ukimwambia hilo silo, hilo silo, mbele ya majirani zako pia sio hiyo, akuona wewe huna akili. Kwa neno qadha hapa kwa maana ya kuamrisha na kupitisha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha maneno hayo mazuri kabisa. Na yasoma tena, namalizia darasa hii. Kesho inshallah tuko hapa. Ile neno qadha kama nitaona niliongeze maana zake nitaliongeza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan ma'rufa. Maneno mazuri kabisa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbuhum a'lam bima fi rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lilawabina ghafura. Allahumma ighfir lana ya Rabbana. Maneno mazuri kabisa ambayo tukitaka kusherehe tu hii aya moja, darasa ya kesho pia itamalizika.
Alafu darasa ya mwisho ambao ni siku ya Ijumaa tarehe 17 itamalizika, sisi bado tuko hapo hapo. Ramadhani imekwenda mbele mbio kabisa, imebakia siku chache kabisa. Tunalia kwa sababu Ramadhani yaondoka na bado tunaizoea. Tunalia kabisa, kilio cha kweli kweli. Kama nyinyi mnacheka Ramadhani inamalizika, lakini watu wengine wanalia kwa sababu ikimalizika Ramadhani hii, hujui kwamba Ramadhani nyingine utakuwa hai wewe. Hujui kama Ramadhani nyingine utakuwa mzima. Tuna wale ambao tumefunga nao Ramadhani iliyopita, leo hawako, na wewe kadhalika. Kwa hivyo sio wakati wa kucheza huu na kulia, ni wakati wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu uangalie makosa yako, ulimkosea nini Mwenyezi Mungu, ile time iliyobakia upate kurudi, utafute toba kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna min at-ta'ibin ya rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khayri khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.